Naam, karibu tena. Kipindi ni Morning Trumpet asubuhi hii, na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Kama unajiunga nami, mimi ni Jamali Hashim naye kuletea matangazo haya hapa jijini Dar es Salaam. Na sasa tunaye mgeni ameshafika hapa studio. Jina lake ni Bwana Twah Twah, mkuu wa kitengo cha udahili Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Tunaye hapa studio, na kama nilivyokufahamisha awali kwamba leo tunaangalia mwongozo wa udahili kwa mwaka 2018. Karibu sana studio.
Asante sana.
Habari za asubuhi?
Nzuri nzuri.
Naona mvua hii ya asubuhi asubuhi ilisababisha
Imefanya nichelewe kidogo. Unajua mvua ikinyesha Dar es Salaam kuna kuwepo na foleni kidogo. Kwa hiyo imeni delay kidogo.
Basi hapana shaka tumefurahi umeweza kufika salama salmin.
Asante sana. Shukrani.
Hebu tueleze kuhusiana na mwongozo huu wa udahili kwa mwaka 2018 ukoje hivi sasa?
Labda nianze kwanza labda kuwafahamisha wapenzi watazamaji wa Azam TV kwamba Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ni chombo ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria kwa sura ya 129.
Sawa.
Lakini chombo hiki kina kazi ya kuratibu, kusimamia na kuhakikisha kwamba elimu ya mafunzo na ufundi inayotolewa katika nchi hii inakidhi vigezo vinavyotakikana katika ulimwengu wa kazi ndani na nje ya Tanzania. Na labda niseme pia kwamba katika muktadha huu NACTE inakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba wanafunzi, na kwa sababu tunazungumzia udahili, sasa nizungumzie katika muktadha wa wanafunzi kwamba kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaoingia katika mafunzo ya ufundi, kwa maana mafunzo yote ambayo yanahusisha ngazi ya astashahada kwa maana ya cheti na stashahada kwa maana ya diploma, wanakuwa na sifa stahiki za kujiunga katika vyuo na programu zile ambazo wanatakiwa kuzisoma. Lakini pia pamoja na kufanya hayo, tunataka tuhakikishie wanafunzi pamoja na wadau wote kwa ujumla kwamba wanafunzi wanaenda kusoma katika programu ambazo zinatambuliwa na mamlaka husika.
Sawa sawa.
Ikiwa ni pamoja na zile ambazo zinatambuliwa na NACTE na mamlaka nyingine zozote zile. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Sasa udahili, tunapozungumza udahili, tuna misimu miwili ya udahili. Kuna msimu ambao tunasema ni msimu mkubwa ambao unakuwa ni wa Septemba Oktoba kila mwaka, na huu ndio msimu ambao umezoeleka katika udahili. Lakini pia huwa tunakuwa na msimu mdogo wa udahili ambao unakuwa ni wa mwezi Machi Aprili, na msimu huu mara nyingi ni msimu wa udahili ambako vyuo vinakuwa labda katika msimu ule wa Septemba Oktoba, vyuo viliweza kudahili wanafunzi wachache, pengine haikufikia ile capacity ule uwezo wa chuo kuweza kudahili wanafunzi. Labda chuo kinadahili wanafunzi 200, kimeweza kudahili wanafunzi 100 au 150. Kwa hiyo kina nafasi 100 au 150. Sasa nafasi hizi ndo vyuo vinapewa nafasi vile ambavyo vinadhani kwamba vinahitaji wanafunzi ili viweze kudahili wanafunzi katika msimu huu. Lakini pia ni nafasi pia kwa wanafunzi wale ambao hawakupata bahati ya kuchaguliwa au kudahiliwa katika msimu ule wa Septemba na Oktoba ili kuweza kuomba waweze kupata kuanza kusoma. Kwa hiyo ndo msimu ambao tunaozungumzia kwa sasa ambao tunasema ni wa Machi Aprili 2018. Na msimu huu umeanza tarehe 20 ya mwezi wa pili. Wanafunzi wameanza kuomba katika vyuo, vyuo vimeanza kudahili na udahili utaenda mpaka tarehe 30 ya mwezi huu tunaozungumza, na maana ya kesho kutwa, Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Na hii inahusiana na programu zote isipokuwa programu za afya na ualimu. Sasa kuhusiana na programu za afya, udahili utafanyika kwenye vyuo visivyokuwa vya serikali tu. Vyuo vya serikali kwa mujibu wa wizara inayosimamia vyuo vile ambayo ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, imetoa maelekezo kwamba katika vyuo vyake vya serikali haioni kwamba kuna nafasi za kuweza kudahili. Kwa hiyo vitu havihusiki na udahili. Na hii tunaizungumza nadhani kwa wadau waweze kulifahamu kwamba kama wana interest ya kuomba kwenye vyuo vya serikali kwa sasa wasubiri kwanza mpaka itakapofunguliwa mwezi wa 6, ambao ule udahili utaenda mpaka mwezi wa 9. Ni udahili wa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wataweza kuomba katika vyuo vya serikali wanavyovitaka. Ila kwa vyuo vya private, vyuo vya binafsi ambavyo vinatoa kozi za afya, Mwanafunzi anaweza kaomba kwenye chuo chochote anachotaka na chuo husika.
Kwenye chuo husika.
Sasa kwa ualimu hapa hakuna chuo chochote, aidha kiwe cha serikali au kiwe cha binafsi.
Lazima uombe katika
Hakuna udahili katika msimu huu. Hakuna udahili katika ualimu. Katika programu zote zinazohusiana na ualimu zile mpaka mwezi wa sita na mpaka ambao mwezi wa sita unaanza mwezi wa sita mpaka mwezi wa tisa.
Ndo udahili
utakuwa umefanyika kwa ajili ya programu za ualimu na programu zingine. Naam.
Mlikuwa mna zoezi la kukagua baadhi ya vyuo.
Ndio.
Mmefikia wapi hivi sasa?
Si kwamba tulikuwa na zoezi la kukagua vyuo.
Au mnakagua mara kwa mara?
Mara nyingi tunakagua.
Ndiyo.
Kwa sababu kama nimesema kwamba NACTE baraza lina wajibu wa kusimamia ubora.
Ndiyo.
Sasa ubora unausimamiaje? Lazima uwe una mechanism za kuhakikisha kwamba ubora ule unafikiwa na yani tunasema unaendelea kuwa maintained muda wote wa mafunzo.
Ndiyo.
Kwa hiyo baraza huwa lina taratibu zake za kukagua, lakini mwaka jana kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi wa 9 Septemba 2017 tulikuwa na udahili maalum. Huu tunasema ulikuwa ni maalum kwa maana ya kupitia katika vyuo vyote vile ambavyo viko chini ya baraza kuweza kujihakikishia kuona kwamba je, bado vinazo sifa zile ambazo kwazo zile sifa ndizo zilizofanya vile vyuo visajiliwe.
Ndiyo.
Na je, vimeongeza au vimepunguza. Lakini ukaguzi ule ulifanyika kwa maana kwamba si baraza tunalo jukumu lingine la kushauri vyuo namna bora ya kuweza kuendesha na kutoa mafunzo hayo.
Sasa.
Kwa hiyo ukaguzi ule pia ulikuwa unalenga katika hayo. Kwa hiyo katika ukaguzi ule kuna baadhi ya taasisi zinazotoa mafunzo haya ya ufundi kwa maana katika ngazi ya astashahada na stashahada vilionekana vina mapungufu ambayo mapungufu yale baada ya kubainika vyuo vilitaarifiwa, kwa sababu mkienda kwenye chuo mnaandika ripoti alafu chuo mnakipelekea mrejesho kwamba sasa nyinyi baada ya kuja kutembeleni tumekuta 1 2 3 4.
Ndiyo.
Sasa hivi ni vizuri, haya ni mapungufu. Sasa haya mapungufu tunaomba tueleze namna gani utaweza kuyafanyia kazi ili uweze kuendelea kutoa elimu ambayo ina ubora inayokidhi viwango. Kwa hivi hii ndio iliyofanyika katika taasisi. Na ukiangalia pia kwenye tovuti ya NACTE utabaini kwamba tumeliandika vizuri katika tangazo tulilolitoa, tumeeleza haya ambayo nayazungumza sasa hivi, lakini pia tumeweka orodha ya vyuo ambavyo baada ya uhakiki ule vilionekana kwamba vinakidhi vigezo vya kuweza kudahili wanafunzi wapya na ambavyo havikidhi hatujaviweka pale kwa sababu vina, unajua viko katika status mbalimbali.
na vyuo ambavyo havikidhi
Havikidhi lakini
Sasa mpaka hivi sasa mmevifungia vyuo vingapi ambavyo ama taasisi ngapi ambazo zimeonekana hazikidhi mahitaji?
Sasa hapa ndugu mtangazaji, ndiko tunakopata mtafaruku. Ukisema
Ama mmevisimamisha vyuo vingapi ama taasisi ngapi ambazo zimeonekana haziendani na dira na malengo yenu?
Na niseme kwamba hivi vyuo sio kwamba tumevifungia. Naomba niweke vizuri kwa sababu hata niona wiki iliyopita baadhi ya vyombo vya habari vimeandika kwamba NACTE yasimamisha vyuo 163. Hapana, hatujavisimamisha. Sasa ukisema umesimamisha unaleta mtafaruku. Ukisimamisha chuo kutoa mafunzo, maana yake na wanafunzi wote walio wanaosoma katika chuo kile lazima uhamishe. Lakini ukisema kwamba chuo hiki umekisimamishia kudahili wanafunzi wapya, maana kwamba waliopo wanaendelea. Kwa maana kwamba imeangaliwa, labda imeonekana kwamba uwezo wa kuendelea kupokea kwa sasa bado haujakuwepo mpaka uimarishe yale mapungufu ambayo yameweza kuonekana. Kwa hiyo katika vyuo vile vilikuwa mpaka wiki iliyopita tulikuwa na vyuo karibu 200 na kitu hivi ambavyo vilikuwa viko sawa sawa, ambavyo viko kwenye nani, lakini ile orodha kwenye nani sasa tunaendelea kuiboresha ile orodha ya vyuo ambavyo vinakidhi vigezo.
Ndiyo.
Sasa hivi vyuo ambavyo vilipatikana havina vigezo, vile baada ya kupelekewa taarifa vilitakiwa vilete action plan, namna gani vitaweza kutekeleza yale mapungufu ambayo yalibainika.
Kwa hivyo ambavyo vimesimamisha ni 200?
Havikusimamishwa. Vile ambavyo vilikidhi vigezo katika
Ambavyo visimamishwa idadi yake ni ngapi?
Hapa ambavyo tumesimamisha, tumesitisha udahili.
Ndiyo.
Vilikuwa takriban kama 163 hivi. Vilikuwa katika idadi hivi visipokee wanafunzi wapi?
Sawa.
Lakini kama nimesema vilikuwa katika hatua mbalimbali. Sasa vyuo hivi vilipewa nafasi ya kuweza kuleta action plan ambayo inaonyesha ni namna gani Vitaweza kutekeleza yale mapungufu ambayo yalionekana. Sasa baadhi ya vyuo tayari vimeshatekeleza yale. Vimewacha kuleta action plan, vileta zile action plan kwa sababu vimepewa muda wa mwezi mmoja, vimeleta zile action plan, lakini pia vingine vimeshatekeleza. Na baraza tayari imeshakaa na vingine vimeona kwamba kwa namna walivyotekeleza na timu baada ya kutumwa zingine kwenda kuhakiki kwamba je, wanavyosema wametekeleza ni kweli kwamba wametekeleza au kuna walivyoenda kuna document zilikuwa zikupatikana, sasa zimeshaletwa document zile na baada ya kupitiwa zimeonekana ziko vizuri, hivyo tayari vimeshaingia, vimeshaondolewa kile kikwazo cha kutokupokea wanafunzi wapya. Kwa hiyo ile listi tayari imeboreshwa zaidi. Kwa hiyo idadi imeongezeka. Na naamini mpaka mwisho wa wiki hii pia kuna idadi pia ya vyuo ambavyo baada ya kuonekana kwamba vimekidhi vile vigezo vitaongezeka kwenye ile orodha.
Kile chuo cha St. Glory ule mvutano umefikia wapi?
Chuo cha St. Glory hatukuwa na mvutano. Chuo cha St. Glory kilikuwa na mapungufu.
Ndio.
Na mapungufu yake makubwa ni katika namna wanavyotoa mafunzo. Nadhani mliona kwamba nadhani pia alizungumza kwenye vyombo vya habari mwenyewe mkurugenzi kwamba walimu waliokuwepo alikuwa na chuo kilikuwa na mgogoro na walimu kiasi kwamba kilichopelekea kwamba baadhi ya walimu ambao walikuwa ni wengi wapewe likizo ili kuweza kushughulikia masuala yao. Sasa ukishatoa likizo kwa walimu sema takriban asilimia zaidi ya 80, hiki chuo hakiwezi kuendelea. Na umetoa likizo unasema okay, nimeajiri walimu wengine. Sasa huwezi kuajiri walimu katika misingi hiyo. Elimu, taaluma haiwezi kwa nani. Taaluma lazima kuwepo na namna ambayo ni endelevu ya kuweza kuendelea kutoa hiyo taaluma. Kwa hiyo kilichofanyika kile chuo, wanafunzi wamehamishwa waliokuwepo, waliokuwa kwenye kozi zile ambazo zinatambuliwa na baraza, wote wameshahamishwa. Wamepelekwa katika vyuo mbalimbali. Na wale ambao walipatikana kwenye ile program ambayo ilikuwa haijasajiliwa nao tayari wamepelekwa kwenye vyuo vingine na tayari wamesharipoti na wameshaanza kusoma. Kwa hiyo chuo nadhani kinaendelea na taratibu zake kwa sababu kimeambiwa kwamba kisidahili kisiwe na wanafunzi, kirekebishe yale mapungufu ambayo yameonekana, kikirekebisha baraza litaenda kujiridhisha, kishajiridhisha basi kitaendelea kutoa mafunzo.
Wanaendelea. Kwa hiyo hivi sasa hakuna mwanafunzi pale hata
Pale kwa sasa hakuna mwanafunzi ambaye yupo na wala chuo kila kiwezi kudahili wanafunzi kwa sasa mpaka baraza itakuwa kwa imejiridhisha kwamba sasa kinakidhi vigezo vile vinavyotakikana,
vile vigezo vinavyotakiwa.
Ndio.
Na tayari kweli. Kuna swala lingine linazungumzwa, swala la wanafunzi kutaka kuomba nafasi za udahili katika vyuo mbalimbali.
Naam.
Ni vigezo gani ambavyo vinazingatiwa?
Vigezo labda niseme kwanza, kuna vigezo vile tunasema vigezo vya jumla. Vigezo vya jumla vya kudahiliwa katika programu yoyote ambayo ni ya cheti na diploma ni kwamba mwanafunzi anatakiwa awe na ufaulu wa angalau alama amini ufaulu wa masomo manne kwa kiwango cha D. Hapa anaweza akasoma katika programu yote. Sasa lakini programu ina vigezo makususi. Vigezo kwa mfano vya programu ya nursing vinatofautiana na vigezo vya programu ya clinical medicine. Lakini vinatofautiana labda na programu ya civil engineering. Kwa hiyo ile program ina mahitaji mahususi ya ufaulu. Labda na pia inaweza ka specify kwamba nahitaji ufaulu katika somo fulani. Ndio huo mwanafunzi lazima awe amefaulu. Sasa hivi vigezo ukisha mwanafunzi akishajiona kwamba mimi tayari nina ufaulu wa masomo katika masomo manne yasiyokuwa ya dini. Masomo yale yote lakini yasiyo ya dini. Kwa hiyo akishaona kwamba tayari ana ufaulu wa alama 4 zile tunazozisema ambazo ni katika kiwango cha D, anatakiwa sasa aende akaangalie kwamba mimi nataka kusoma civil engineering. Ninapotaka kusoma civil engineering, civil engineering ina mahitaji gani, inahitaji vigezo vipi ili mimi niweze kujiunga na programu hiyo. Sasa hivi vigezo atavipata wapi? Vigezo hivi atavipata katika kitabu cha mwongozo wa udahili ambacho tunakiita Admission Guidebook.
Sawa.
Hiki kitabu kinapatikana kutoka tovuti ya NACTE. Mtu akiingia kwenye tovuti ya NACTE kuna sehemu imeandikwa archives. Akienda pale ataona kimeandikwa Admission Guidebook. Pale ukibofya pale kwenye Admission Guidebook itakupeleka sasa kwenye ukurasa mwingine. Ukurasa mle utatakiwa ujaze kwa sababu kitabu cha guidebook, kwa sababu fikiria tuna vyuo takriban 580 na kitu. Sasa vyuo hivi na vyuo vingine vinatoa program zaidi ya hata ya 20 zinazotolewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna program nyingi. Sasa ili usiweze kupata tabu utatakiwa utaje sasa pale uweze kuweka information ili uweze kuletewa chuo, yani system iweze kushortlist vile vyuo ambavyo vina program zile ambazo unazozitaka ili uweze kuona sifa zile zinazotakikana ili uweze kujiunga nayo. Lakini pia muombaji anaweza kwenda kwenye chuo kinahusika Akaomba, bwana, mimi nataka kudahiliwa katika chuo hiki, ina sifa hizi.
Ndiyo.
Je, kwa sifa hizi inaweza kudahiliwa katika programu hii?
Naweza kujiunga. Ndio.
Ndio.
Kuna swala linaulizwa, iweje chuo kifungiwe wakati kilisajiliwa? Ina maana mwanzo mlikuwa hamkuhakiki vizuri chuo hicho.
Aha. Hapana, sio kwamba hatuhakiki vizuri. Nafikiri tunapozungumzia taasisi, taasisi ina uhai, si ndivyo? Ni sasa na wewe binadamu. Binadamu tuna uhai, tunaishi, si ndivyo? Sasa unapokuwa unaishi sio kwamba kwa mfano mtu ambaye ananiona mimi kwa sasa hivi niko hivi, sio kwamba siku zote ninaweza nikawa hivyo. Pengine katika kuendelea kwangu naweza nikajikuta kwamba baada ya kuendelea kuweka mambo vizuri nikawa napunguza yale ambayo natakiwa niwe nayo. Kwa hiyo mtu akija kukutana na mimi siku nyingine labda anaona kwamba mbona huyu jamaa amekuwa hivi?
Ndiyo.
Hakuwa hivi, sivyo? Kwa hiyo vyuo vile na taasisi zilikuwa zimekidhi vigezo wakati zinasajiliwa. Kwa mfano kigezo kimojawapo ni walimu. Tumekuta kuna walimu, si ndivyo?
Mwanzo?
Walimu wapo, tumewaona, mikataba yao tumeiona.
Sawa.
Na unatakiwa labda uwe na walimu say labda minimum kulingana na kozi unazotoa, labda unatakiwa na walimu 10. Kwa hiyo wao walimu 10 wameonekana, walimu wana sifa, si ndivyo? Lakini baada kadri unavyoendelea, baada ya miaka mitatu minne mitano, walimu wanaweza wakahama wakaenda kutafuta sehemu nyingine, labda kutafuta green pasture sehemu nyingine, au amehama kwa sababu amepata sehemu nyingine kwenda kufanya kazi, au kumekuwepo na huyo, kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kufanya mwalimu ahame, au mwalimu amestaafu, ameacha kazi. Sasa kama mwalimu ameacha kazi na wewe hujasajili, hujaamini, hujaajiri mwalimu mwingine, nini kinachotegemea? Kwa hiyo idadi inapungua ya walimu. Kwa hiyo ikipungua ina maana kwamba hapa tayari kumeshakuwepo na mapungufu. Hiyo namba moja. Namba mbili, tulivyo kisajili kile chuo, inawezekana tumekisajili labda ni miaka 10 20 iliyopita. Katika miaka 10 hii kuna mabadiliko.
Sawa sawa.
Vitabu labda tunakuta vitabu vilivyopo vimeshapitwa na wakati. Umeipata hiyo? Lakini pia kuna viti, meza na vitu kama hivyo, kuna kompyuta na nini. Hivi vile vitu vinaharibika. Tulivyokusajili tulivikuta vitu vyote vinajitosheleza. Lakini baada ya miaka miwili kompyuta zote zimekufa, hujazitengeneza. Viti vimeharibika, huja replace kuweka vitu vingine. Kwa hiyo hapa sasa maana yake nini? Kwamba ndio tunakuta kwamba sasa haya ndio tunakuta yanakuwa ni nini? Ni mapungufu ambayo yanapelekea kwamba chuo hiki sasa tunakipa notice kwamba bwana, sasa kwa hali tunayoiona hii, kama unaendelea hivi, ina maana kwamba hapa hauwezi kuendelea kutoa mafunzo.
Sawa sawa sawa.
Na
Na sasa ili mtu aweze kusajili chuo chake ambacho anataka kukianza, anapaswa kufanya nini?
Ukitaka kusajili chuo kuna taratibu. Kuna taratibu ambazo inategemea pia ni chuo unataka kutoa program za namna gani. Sasa ili uweze kutoa hizi program, mimi niweze kusajili chuo chako, lazima ufuate taratibu. Kuna taratibu ambazo ukija NACTE utapewa. Kuna NACTE sio lazima uje katika ofisi zetu za Dar es Salaam. Tuna ofisi za kanda, tunazo ofisi katika kanda 7. Tuna ofisi Arusha, tuna ofisi Mwanza, tuna ofisi Dodoma, tuna ofisi Tabora, tuna ofisi Mtwara, tuna ofisi Mbeya, tuna ofisi Zanzibar. Kwa hiyo hata akienda kule kwenye ofisi zetu za kanda zile bado ataweza kupata msaada, lakini pia akiingia kwenye tovuti anaweza kupata zile information kwamba ukitaka kusajili chuo ni vitu gani ambavyo lazima vitakiwa viwepo ambavyo huvikidhi ili uweze kusajiliwa. Ndio.
Kuna mambo yamekuwa yakizungumziwa takriban wiki nzima
Naam.
kwamba wataalamu wetu wanafeli wapi katika kwenda na kasi ama kuja na ubunifu ama hata kutengeneza kitu. Mpaka juzi rais alihoji kwamba wataalamu wetu wanashindwa hata kutengeneza sindano ama kutengeneza kitu fulani. Nyie kama wasimamizi wa wataalamu hao ambao wanazalishwa, tunafeli wapi?
Tunafeli wapi? Sasa hili ni swali ambalo ni gumu na ni swali ambalo lakini sio gumu kwamba gumu halijibiki, linajibika, isipokuwa linahitaji nafasi.
Ndiyo.
Sasa hapa kuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tuviangalie. Sisi tunapokuwa tunasimamia, kwa mfano tunasema ili uweze kutoa mafunzo katika program fulani unatakiwa uwe na mtaala. Mtaala ule si, kwa ambao tunasema lazima uwe ni mtaala ambao tunasema ni competence based curriculum. Sasa huu mtaala ambao ni uko katika umahiri ni lazima una taratibu zake za kuweza kuandaa. Sasa mtaala ambao tunauzungumzia hapa ni ule ambao una akisi mahitaji ya soko la ajira. Kwa hiyo wakati unaandaa mtaala wako ni lazima uende kwenye soko la kwenye soko kwenye ulimwengu wa kazi, uwaulize watu kwamba ni kitu gani kinachohitajika. Mimi nataka kuanzisha kozi ya labda nataka kutoa wahasibu.
Kwa hiyo lazima ukutane na wadau kwamba mimi ninapotaka kutoa mhasibu anatakiwa awe na competencies, umahiri upi, ili akija huku aweze kufanya kazi vile inavyotakikana. Sasa huo ndio tunachokifanya. Sasa kuwa na mtaala bora, mtaala ambao uko umesheheni ule umahiri, zile competencies zinazozungumza ni kitu kimoja. Na utekelezaji wa mtaala ule, kama huna wataalamu ambao wanaweza wakatafsiri ule mtaala vizuri, hapa kunaweza kutokea mapungufu. Lakini pia kama kwa mfano unaweza ukawa na, niseme hata hapa, unaweza ukawa na vyombo hizi kamera nini nini, kama huna wataalamu wazuri wa kuweza kuzioperate, unategemea kitu kitakachotoka kwenye huko ulimwenguni kitakuwaje? Kitakuwa kinaonekana kwamba hakina ubora, ubora unaotakikana, kama uweze kuchanganya picha vizuri, uweze kufanya nini. Sasa wataalamu wetu kwa nini wanakuwa na labda pengine hivyo ile linalosemekana kwamba hawana competencies zinazotakikana, pengine inaweza ikanatokana na mfumo ule unaotumika katika yani niseme pale katika mchakato wa ufundishwaji. Lakini pia ni namna gani wewe ambaye unasoma umejitolea kwamba kile kitu unakifanya. Bahati mbaya, na hili nidhani ni sehemu ambayo labda nyinyi hata mtusaidie katika vyombo vya habari, tukipata forum tutakuwa tunakuja kuelimisha pia wale waombaji. Tatizo kwamba kwa mfano mwanafunzi anajikuta kwamba mimi nataka kwenda kusomea kitu fulani, lakini zile sifa hakuzipata. Kwa hiyo mzazi wake anamwambia, wewe kama unataka kwenda kusoma kitu fulani hiki, hapana, kasome kitu fulani. Mimi nataka. Kwa hiyo mwanafunzi anaenda kusoma kitu ambacho hana interest nacho. Na mtu ukisoma kitu ambacho huna interest nacho, bila shaka huwezi kuwa mzuri. You cannot be the best. Kwa hiyo ili uweze kutoka ukiwa the best, lazima kile kitu uwe na mahaba na kile kitu.
Ukipende.
Ukipende. Yani, ukishakipenda sasa ndio utakitendea haki.
Ukithamini.
Kwa hiyo hili ni changamoto ambazo labda pengine zinaweza zikawa zipo, lakini Mitaala iko sawa sawa.
Mitaala yetu iko sawa sawa.
Lakini NACTE sasa tunaandaa, tunataka kukutana na wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na sekta waajiri na watu mbalimbali. Tunataka kuangalia namna gani sasa katika tunapozungumzia uchumi wa viwanda huu.
Ndiyo.
Huwezi kuwa na uchumi wa viwanda bila kuwa na wataalamu wakati. Wataalamu wakati wanahitajika sana katika sekta ya viwanda.
Sasa.
Na NACTE inao wajibu wa kuhakikisha kwamba inazalisha wataalamu wa kutosha katika wakada ya kati ili waende kufanya kazi kwenye viwanda. Kwa sababu kwenye viwanda ratio kubwa ya wataalamu wanaohitajika ni wale wa kada ya kati. Kwa hiyo sasa ili tuweze kutoa wataalamu bora, tumeandaa mkutano mkubwa, forum ambayo itawakutanisha wadau mbalimbali, waajiri, watu mbalimbali, wanafunzi, walimu na kadhalika. Tutakutana hata na nyinyi waandishi wa habari, tutakuwa pale. Tujadili ni namna gani, ni kitu gani ambacho kinafanyika ambacho hakileti wataalamu wale wanaohitajika katika ulimwengu wa kazi.
Okay. Sasa ona, hebu mfano huu wa Rwanda. Rwanda wameweza kuchukua mfumo pamoja na sera ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Wameutumia.
Ndio.
Ona hivi sasa wanaweza kuuza wataalamu wao wa IT nje ya nchi yao. Sasa sisi mpaka lini?
Kuuza wataalamu nje ya nchi hapa ni masuala ambayo nyinyi mnajua zaidi kwamba kuna vitu vya marketing.
Kwa kiasi
Inawezekana sisi tuna wataalamu wazuri zaidi kuliko hata Rwanda, pengine. Inawezekana tukawa tuko hivyo. Lakini sasa ukiwa na wataalamu wengi, je, una market huko nje? Umewafanyia marketing kwamba waweze kujulikana kwenda kule? Au wao wanajiona nini? Na Tanzania si kweli kwamba hatuna, tuna wataalamu wengi wanafanya kazi nje katika nchi mbalimbali. Na kwa sababu wana ujuzi ule unaotakikana, wana sifa zile zinazotakikana. Na ndio maana nikasema kwamba ili katika haya mambo, kwa mfano kama haya masuala ambayo tunayazungumza, ili tuweze kwenda mbali zaidi, lazima tuone wadau, tuwakutanishe wadau mbalimbali. Tulikuwa na mkutano mwaka jana mwezi wa 11. Tukazungumza mkutano mambo ya elimu. Tulikutana na wadau mbalimbali, waajiri, watu kwenye vyuo, wanaotoa vyuo na watu mbalimbali. Tulishikiana na nchi ya Finland. Na mimi nilikuja hapa hapa nikazungumza kwamba tutakuwa na mkutano ule. Kwa hiyo katika mambo mbalimbali yaliyojadiliwa ni pamoja na hayo kwamba namna gani sasa tunaweza tukatoa wataalamu ambao wanakubalika. Nimezungumza tunatoa, lazima elimu inayotolewa katika nchi yetu iwe inakidhi viwango vya ndani ya nchi, ndani ya nchi, ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa maana kwamba wataalamu watakaotoka wawe nakubalika Tanzania na nje ya Tanzania.
Unadhani unakubalika?
Yes, tunakubalika sana.
Kauli ya Mheshimiwa Mkapa juzi alitoa kwamba we have a problem, we have a crisis in education, tuna janga kubwa la elimu.
Ndio.
Unadhani kauli yake ilikuwa inaashiria nini hasa?
Nadhani ile kauli kwa sababu sijasikia vizuri kwamba alisema kwamba kuna janga, lakini niseme kwamba kauli
Kwa hiyo paitishwe mjadala mpana.
mjadala mpana kuhusu kujadili sekta ya elimu. Kujadili ni muhimu kwa sababu hata kama ukiwa na kitu lazima unahitaji kuboresha. Hata kama kitu unakiona ni kizuri saizi, haimaanishi kwamba sasa usikiboreshe ili kesho kiendelee kuwa kizuri na kizuri zaidi. Kwa hiyo mjadala ni muhimu kujadili. Na mjadala wa elimu nadhani alivyosema Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin Mkapa alizungumzia kwamba nadhani anazungumzia kuanzia huko chini kwenye elimu ya msingi, kwenye elimu ya sekondari, kwenye elimu ya kati mpaka huko juu, ili kuangalia namna gani kuna mapungufu, wapi tuboreshe, wapi tufanye vizuri zaidi. Kama tunafanya vizuri, wapi tufanye vizuri zaidi ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Wanasema watu ujuzi ni nyenzo ya kupambana na umaskini. Kumjengea mtu ujuzi ni umemtengenezea nyenzo ya kupambana na umaskini.
Ndio. Ndio.
Vyuo vyetu vinafanya hivyo
Ndio, vyuo vinafanya na labda niseme sikuja na takwimu ambazo ningeweza kuzitoa, lakini hao watu wanaajiriwa. Wanaajiriwa, wanaajirika na wengine wanajiajiri wenyewe.
na kujiajiri wenyewe.
Na sasa ambacho tunachokiangalia sio kumfundisha mwanafunzi aende kuajiriwa. Hapana. Huwezi kumwandaa mtu kwa ajili ya kwenda kuajiriwa. Ajira ziko wapi? Ajira zinapungua siku kadri zinavyokwenda. Lakini tunataka mtu ambaye anaandaliwa aweze kuajirika, lakini pia aweze kujiajiri yeye mwenyewe, sio kujiajiri tu, pia aweze kuajiri na watu wengine. Kwa hiyo hizi ndio tunafanya na katika mitaala yote ambayo inasimamiwa na baraza, kuna vitu ambavyo ni vya lazima viwepo. Mathalan, mtaala hauwezi kupita kama hauna components za mambo ya ICT, mambo ya teknolojia. Ni lazima umfundishe huyu mtu teknolojia. Lakini pia mtaala hauwezi kupita kama hauna ile tunasema ujasiriamali, entrepreneurship.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima kuwepo na coverage kwamba mtu umfundishe mambo ya namna gani anaweza kawa ni entrepreneur mzuri, mjasiriamali mzuri ambaye akiingia kwenye ulimwengu wa kazi baadaye kuona kwamba niende kuajiriwa, anaweza kajiajiri mwenyewe. Sasa tatizo ni nini? Kwa nini watu wengi hawajiajiri? Pengine hapa ndiko ndo tutakuwa tuangalie mitaji ya kuweza kujiajiri.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo tatizo ni mitaji, sio ujuzi. Ujuzi mtu tayari anakuwa.
Hapana, ujuzi watu wanao, wengi wanao ujuzi. Pengine na wewe una ujuzi, unao ujuzi wa kutosha. Na pengine ungependa kuanzisha television, I mean, kuanzisha studio yako au television station yako.
Ndio. Ndio.
Lakini je, unaangalia unao mtaji wa kuweza kusimika hiyo kitu kiweza kusimama? Hapa ndiko changamoto zinapoanza kuja. Lakini kadri tunavyoenda, kama hivi vitu vikizungumzwa vizuri, mitaji kapaka kwenye nchi zilizoendelea, kuna wale ambao wanaitwa capitalist ventures ambao wao wako pale. Wewe ukiwa na idea yako unaweza ukapresent idea yako kwa wale capitalist ventures.
Ndio.
Ukipresent ile idea yako, anaangalia kwamba hii idea, anakuambia okay, inahitaji labda hela kiasi kadhaa. Kwa hiyo na yeye anaingia kama shareholder ili kuhakikisha kwamba una realize ile idea yako ili uweze kuifikia mahali fulani. Na ndio maana unaona watu wameweza kuendelea, na mifano iko mingi ya namna hii.
Kwa Afrika Mashariki sisi tuko katika nafasi gani katika vyuo vyetu hivi vya ufundi?
Sina taarifa za kutosha kwamba tu katika nafasi gani.
Tunaweza kupambana
Lakini tu katika nafasi nzuri. Na mimi nafikiri umezungumza vizuri sana kwamba Rwanda wamekuja kuangalia mfumo wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na wameenda kufanyia kazi kule.
kabisa. Na sasa hivi wako juu sana.
Similarly, Kenya wameweza kufanya vile. Sasa maana yake ni nini? Kwa nini waje kujifunza Tanzania? Ina maana kwamba wameona kuna kitu kizuri, kwa hiyo tuko vizuri.
Sisi lakini tuko vizuri, lakini sasa katika wanasema wenyewe katika namna ule utekelezaji ndio tunapopata gatabu.
Yes. Sasa hapo ndo tunakuja kwamba ile aggressiveness ya watu.
Wenzetu angalia, wamechukua mfumo, sera hizi, wako mbali.
Ndio.
Wanauza wataalamu, wanatoa wataalamu ambao kwa kiasi kikubwa wanakubalika katika mataifa mengine.
Sina hakika sana na kwamba wanakubalika kwa kiwango gani, labda hizo tunaweza kuhitaji takwimu. Lakini kama nilivyosema kwamba na sisi watu wa kwetu huku wanakubalika. Wana viwango vizuri wale wahitimu wetu ambao katika taasisi zetu wanakubalika na wanafanya kazi nzuri sana. Isipokuwa ni kwamba ni kwa kiwango gani sasa wao wana exposure hiyo. Ni kwa kiwango gani sasa wao wanapata wametangazwa ili kuweza kupata nafasi hizo za kwenda kufanya kazi huko nje ya nchi. Lakini wapo Watanzania wanafanya kazi nje ya nchi, wako wengi tu.
Na wako wengi wanaenda mara kwa mara.
So katika ile Jumuiya ya Afrika Mashariki sisi tuko katika nafasi gani katika vyuo vyetu vya ufundi?
Sasa katika nafasi hiyo ndo nikasema kwamba sina takwimu. Sasa hilo linahitaji labda utafiti na watu waje watuambie kwamba wana nani gani. Lakini moja ni moja nitaka kuzungumza kwamba tunazungumzia hawa wanafunzi wanadahiliwa katika taasisi, katika vyuo vyetu. Kudahiliwa ni jambo moja. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo vimeanzisha program ambazo hazitambuliki, programu ambazo hazijasajiliwa na mamlaka husika, na wanafunzi wako kule wanasoma. Wanafunzi wanaweza wakahitimu katika programu zile. Akihitimu, akienda kuomba kazi, unaambia bwana, hebu labda tunataka udhibitisho. Akienda labda kwenye mamlaka ambayo inatakiwa idhibitishe, anasema no, hii programu uliyosoma haitambuliki. Sasa namna gani sasa hili tunaweza kuondokana nalo?
Ndiyo.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi limeandaa mfumo ambao tunasema ni Student Information Verification System. Huu mfumo kwenye tovuti ya NACTE na tumeuzindua juzi siku ya Ijumaa. Mpaka Jumapili wanafunzi takriban 1500 wakuwa tayari wameshaingia kuangalia taarifa zao, kuona je, sisi tunatambulika? Hizi kozi tunazosoma inatambulika? Chuo ninachokisoma kinafahamika?
Inatambulika.
Tanzania ni kubwa hii.
Ndiyo.
Kwa hiyo baraza haliwezi kufika kila pahala. Lakini chuo kama kimesajiliwa labda kimesajiliwa kwa program 5, lakini kimeanzisha program ya 6, baraza haliwezi kujua kwa haraka sana bila kupata taarifa au bila kufika pale kuona kwamba namna gani. Sasa ili haya mambo yasiweze kutokea, nafasi hizi zisiweze kutokea, ndio tumeweka huo mfumo ambao utasema ni Student Information Verification System, ambako mwanafunzi yote aliyo katika chuo na hata kwa mfano tunapozungumza mwaka hata aliyemaliza mwaka jana anaweza akaingia mle kuingia atatakiwa kuweka information kidogo tu. Akiweka zile information zake na ataletewa kwamba wewe ni mwanafunzi unaitwa fulani, kwa sababu hautoweka jina lako by the way, lakini mfumo utakwambia wewe unaitwa jina, unaitwa fulani, labda unasoma chuo fulani, program fulani, uko mwaka fulani, hizo taarifa utazipata. Lakini pia mfumo utaenda mbali sana, kwa sababu vyuo vyote ambavyo viko chini ya baraza, vile vyote ambavyo vimetoa program ambazo zimesajiliwa na baraza, wanatakiwa walete kwa mfano matokeo ya mitihani lazima yawe baraza na taarifa zingine za mwanafunzi. Sasa mwanafunzi anaweza jua kwamba taarifa zangu zinaenda chuo, zinatoka chuoni kwenda baraza.
Ndiyo.
Akiingia kwenye mfumo ule hizo taarifa zote atazipata. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kama wanafunzi wanao unasikiza ambao watapata habari hizi, waingie mle kwa ajili ya kujiverify, kuona kama anatambulika. Akiona anatambuliki, aonane na uongozi wa chuo. Mbona mimi nimeingia kwenye mfumo NACTE unasema mimi sijasajiliwa na baraza halinitambui. Watamueleza taarifa. Akiona taarifa walizompa hazimtoshelezi, hawasiliane na sisi kwa njia ya simu, kwa njia ya barua pepe au kwa kutembea ofisi zetu za NACTE ili kuweza kuona kwamba mbona mimi ninasoma chuo fulani lakini hii programu yangu haitambuliki.
Unadhani sasa hii itaondokana na ile baadhi ya wafanyabiashara kuanzisha vyuo ambavyo havijasajiliwa na kudahili wanafunzi?
Ndilo lengo lake hilo. Hilo ndilo lengo tunalo ambalo tumelenga kwamba tukuondoe.
Na kuna hiyo hali ya baadhi ya wafanyabiashara kuanzisha vyuo.
Zipo, sizungumzi wafanyabiashara, lakini niseme
Baadhi ya
lakini niseme kuna baadhi ya taasisi kama unavyosema kwamba kuna baadhi ya taasisi ambazo nadhani umesikia pia kwamba kuna wanafunzi wamekwambia mimi nimesoma nimehitimu lakini nani yangu haitambuliki.
Sitambuliki.
Kwa hiyo sasa hili ndio tumeweka kwamba sasa mwarobaini wa kumaliza kazi hiyo ndio huu hapo, ndio hiyo system.
Sasa mnafanya nini kwa watu ambao wanafungua vyuo kinyemela na kudahili wanafunzi?
Tunachukua hatua kali na za kisheria kwa mujibu wa sheria. Sisi tunapokuwa tunafanya kazi NACTE ni chombo cha serikali. Hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi na mamlaka mbalimbali. Kwa hiyo kama chuo kinafanya ambavyo sivyo, kinaenda kinyume na taratibu za nchi, hii vipo vyombo vya dola. Tunamfikisha kwenye vyombo vya dola, vyombo vya dola vinachukua mkondo wake, vinamshughulikia ili kuhakikisha kwamba kile watu ambao kwa mfano labda kwa mfano tumekuta kuna wanafunzi ambao wako pale wanasoma kwa programu ambayo haitambuliki na wanafunzi na pengine hawana sifa wale ya kwenda mahali popote, utatakiwa urudishie gharama zao zote zile, lazima zirudishwe.
Ndiyo.
Na kama ni wanafunzi tunawahamisha kuwapeleka sehemu nyingine, wewe unawajibika kuhakikisha kwamba ule uhamisho unawezekana kwenda kwenye eneo ile. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa.
Na hali hiyo ni kubwa kiasi gani baadhi ya watu wanaofanya shughuli hizo
Si kwa kiwango kikubwa, lakini hata kama ni kwa kiwango kidogo, unajua tunazungumzia maisha ya mtu.
ya maisha mtu?
Kwa hiyo hata kama ni wanafunzi 10, 20, hawa ni maisha yao. Huwezi kusema kwamba tunahitaji wawe wanafunzi 1000. Hapana. Hata wakikuwa wawili bado wanayo haki ya kuhakikishiwa kwamba yuko salama na anachokisoma kinatambulika, na akimaliza anatambulika kwamba yeye amesoma katika programu inayokubalika.
Naam, niko na mtendaji Mtendaji huyu kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi Twaha Twaha akinieleza mengi kuhusiana na kazi ambazo wanazifanya na hatua ambazo wanazichukua ili kuwajibisha wale watu ambao wanaopelekea mambo ambayo si tofauti kabisa katika kusimamia elimu yetu hapa nchini. Basi tupate mapumziko mafupi na mimi nipate kumeza mate kidogo, kisha tutarejea hapa studio kuendelea zaidi na Bwana Twaha Twaha.
Team, tuko out of time na bado tuna majukumu makubwa kwa kila mmoja aliyekuwepo hapa. Ilham, tupe mwongozo.
Hashim atakuwa na interview corporate clients ambao watu wakubwa kutoka kuna VVIP na VIP na the guest of honor. Alafu Fashion atafanya Betty, alafu Bernick kutoka kuna sehemu ya mashabiki nje ambao watu watakuwepo kwa ajili ya kupiga selfies.
Okay, kuanzia sasa nataka kila mmoja kuwa makini mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Nawatakia kazi njema.
Ni nafasi nyingine ya kuwania fursa ya kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, nafasi ya kutwaa taji la pili kwa ukubwa wa ngazi ya vilabu Tanzania. Ni nafasi ya kuweka historia kwenye soka la Bongo. Ndiyo, ni robo fainali ya Azam Sports Federation Cup, yani lazima mshindi apatikane na ngoma hailali. Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Unataka kupangua pangua mambo kuniacha njiani. Nimekuuliza umeanzisha TPBO. Wewe ni kiongozi wa kudumu pale ama kuna nyakati utatoka na utapisha wengine?
Ni la ukoo.
Uchaguzi mnafanya lini na
Sisi tunabadilisha tu madirekta kama tukiamua tunafanya mwaka huu.
Katiba yako inasemaje? Katiba ya chama endelee.
Constitution ya kuhusu nini? Hatufanyi uchaguzi sisi, tunaitana mkutano tu, tunakaa board of directors, tunaendaje, tunakwenda hivi. Sasa mtu anaweza kuambia TPBO kila siku ustazi, ustazi, ustazi. This is a companies. Inakwenda kwa mfumo wa kibiashara.
Hamuelewani ni kwa nini? Watu wale wadau wakubwa ambao wameshikilia hizi taasisi za kuendesha ngumi.
Itabidi kipindi hiki kiwe utarudia mara 4 kama nikizungumzia masuala ya migogoro.
Hilo tu, hilo tu.
Nimeshakwambia matatizo huko nyuma yalikokuwa yametokea.
Unajiona unastahili kuendelea kuwa kwenye ngumi kwa hali ya sasa?
Mimi napenda, nataka na nastahili. Na television inatoa burudani kwa wote kama Azam.
Ustaz, nijibu basi swali.
Nyinyi mnaleta, sikiliza bwana, wewe usitegemee kunipiga nyundo mimi.
Ngoja nijibu swali.
Naam, tumerejea tena na tunaendelea zaidi na zaidi. Tuko tunaangalia namna mwongozo wa udahili wa wanafunzi uliotolewa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi hapa nchini. Niko na Bwana Twaha Twaha kutoka baraza hilo tukizungumzia masuala mbalimbali, na sasa tunaendelea. Sasa wanafunzi baada ya kudahiliwa na kuchaguliwa kwenye vyuo vyao, ni utaratibu gani sasa unafuata?
Baada nadhani swali ni kwanza, nakushukuru kwamba umeuliza swali zuri sana kwamba vyuo sasa kwa mujibu wa utaratibu uliopo kwamba vyuo vinafanya udahili.
Ndio.
Baada ya kufanya udahili vitafanya uchaguzi wa wanafunzi ambao wataona wana sifa na kulingana na uwezo wa chuo.
Sawa.
Sasa wakishamaliza hiyo, vyuo vinatakiwa viwasilishe majina ya wanafunzi ambao wamechaguliwa katika kuwasilisha NACTE, kwa maana NACTE ili iweze kufanya uhakiki wa kuona je, wanafunzi waliochaguliwa hawa wanafunzi wote wanazo sifa stahiki? Hawa wanafunzi baada ya kukidhi vigezo, je, hawa wanafunzi labda hawako katika vyuo vingine na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo vyuo udahili kama nilivyosema umeanza tangu tarehe hizo za nyuma ambao utamalizika tarehe 30 kesho kutwa katika programu zote. Na wale wanaomba programu za afya katika vyuo visivyokuwa vya serikali udahili wao mwisho ni tarehe 10.
Sawa.
Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 4 kuanzia tarehe 1 mwezi wa, kwa tuseme kuanzia tarehe 30 baada ya udahili kukamilika, tarehe 30 mpaka tarehe 4 vyuo vitakuwa vinawasilisha majina ya wanafunzi ambao wamechaguliwa kuleta NACTE kwa ajili ya uhakiki.
Tarehe 10 mwezi wa 4. Ehe. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanawasilishaje, vyuo vinajua vyenyewe. Kila chuo kulingana na system yetu, kila chuo kina dirisha ambako kinaweza kikapitishia au wanafunzi, kitawaingiza kwenye system za NACTE ambako ndio njia ya uwasilishaji. Kwa hiyo baada ya kuingiza kwenye system ya NACTE katika mfumo ule, and then sasa sisi NACTE tutakuwa na kazi ya kuwahakiki kuona je, ni kweli kwamba hawa waliochaguliwa wanakidhi vigezo kama ambavyo kwa program ambazo wameomba. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo sasa ndo tutawarudishia vyuo ili wanafunzi waweze kuanza. Lakini na wale wa afya baada ya tarehe 10 ile watawasilisha majina yale mpaka tarehe 15. Na sisi tutahakiki ndani ya siku, yani wote hawa tunahakikisha kwamba ndani ya siku 5 sisi tutakuwa tumeshahakiki wanafunzi wote na kuwarudishia vyuo ili tayari waweze kuanza masomo.
Na katika kule kuhakiki nini ambavyo mnavipitia?
Tunapitia mambo mbalimbali. Tunapitia kwanza, nimezungumza, tunaangalia sifa zile. Kwa sababu kila mwanafunzi anayeomba kuna sifa kama nilivyoeleza mwanzo kwamba sifa ambazo mwanafunzi awe nazo. Tunaangalia sifa ya jumla. Tuna mwanafunzi anayo sifa ya jumla. Tunaenda kuangalia tena sehemu ya pili. Hii program ambayo ameomba au kozi anayotaka kusoma hii inataka mwanafunzi awe na vigezo gani? Kwa mfano kama ni program ya nichukulie kwa mfano ya clinical medicine, anatakiwa awe na C ya chemistry, awe na C ya biology, awe na ufaulu katika somo la physics, awe angalau na D, awe angalau na labda na D pia ya Kiingereza. Kwa hiyo hizo sifa tutaziangalia kwamba baada ya kupita vile vigezo vya jumla unavyo, je, hizi sifa makususi zinazohitajika kwa ajili ya kozi ambayo unataka kusoma unazo hizo sifa? Lakini lingine pia kuna watu wengine unajua, kwa mfano kuanzia mwaka juzi nadhani serikali imekuwa ikiangalia watu wenye vyeti fake. Lakini vyeti fake haimaanishi kwamba ni wale wafanyakazi ambao kwa kusema wafanyakazi hewa. Vyeti fake sio kwamba inawezekana mimi natumia cheti chako wewe kusomea.
Ndio, ndio.
Sasa mimi wewe umeenda kusoma labda ualimu. Mimi nataka kwenda kusoma mambo ya utabibu.
Ndio.
Naweza kumwambia bwana nipe cheti chako mimi nikasome mambo ya utabibu kule. Kwa hiyo nikaenda. Sasa watajuaje kwamba huyu ndiye sio Twaha na ni labda ni fulani?
Ndio.
Kwa hiyo ili kuweza kujua, na hiyo ndio kazi ambayo tunayofanya. Kwa sababu sisi mfumo yetu inaongea. Mfumo wetu kwa mfano wa NACTE tumeweka unaongea na mfumo wa baraza la mitihani la taifa, NECTA.
Nekta,
Kwa hiyo tumeunganisha. Kwa hiyo tunapata taarifa, ukileta hizo taarifa zote zinalinganishwa kuona kwamba hii cheti je ni halali, huyu mwanafunzi ambaye ameomba kule kwa cheti hiki ni halali, haya matokeo ambayo yameweka kule na sifa ndizo hizi.
Ni sifa zake hizi.
Kwa hivyo tayari tunayahakiki.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Na sasa vyuo vinatarajiwa kufunguliwa lini?
Vyuo vyote kwa maelekezo yaliyopo kwa sasa ni kwamba ni lazima viwe vimefunguliwa ndani ya mwezi wa 4. Kwa hiyo kama chuo chochote ambacho kimedaili wanafunzi katika hii, chochote ambacho kinadaili ni lazima kiwe kimefungua ndani ya mwezi wa 4.
Ndio taratibu mpya ambao umekuja nao.
No, sio utaratibu mpya. Ndio utaratibu uliopo kwa muhula huu wa udahili.
Sasa hebu tupate wasaa sasa wa kusoma maoni ya watazamaji wetu.
ambao wamekuwa wakitufuatilia tangu asubuhi saa 12 ambapo tumefungua kipindi chetu na tulipoambia mada yetu ya leo tunaangalia mwongozo huu wa elimu uliotolewa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, mwongozo wa kudahili wanafunzi. Haya, tuanze na Kazimili Makoye toka Biharamulo, Kagera. Yeye anasema, naomba kujua watu wenye ulemavu wa viungo wenye vipaji vya ufundi na kama ilivyo wengine wao hawana pesa ya kulipia, wanawezeshwa vipi kujiunga na elimu ya ufundi? Bwana huyu anauliza namna hiyo. Isaya Sambo, Mpendamani, Tanzania, Dodoma Area D. Udahili wa wanafunzi hao mara nyingine hukumbwa na tatizo la kukatika katika kwa mawasiliano ya kimtandao. Je, wao kama NACTE wamejipangaje kukabiliana na changamoto kama hizi, kwani wanafunzi waliopo vijijini huwa kero kwao? Hussein Sadiki wa Chole Mafia, nawapongeza sana NACTE kwa kusimamia vema elimu. Swali ni je, wanafunzi waliomaliza elimu ya kidato cha 4 mwaka 2017 na kujaza self form course mbalimbali, je, watapaswa kuomba tena vyuo vya ufundi au watapangiwa moja kwa moja? Asante. Hayo ndio maoni yenu, nimeyasoma kama mlivyotuandikia. Naye hapa Bwana Twaha Twaha, afisa huyu kutoka Baraza la Elimu ya Ufundi hapa nchini, yeye kutoka kitengo cha udahili. Haya, tuanze kupitia moja moja kwa sababu wameuliza katika mfumo wa maswali na ni vema kuwajibu watazamaji wetu hao.
Sawa. Ndio. Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri. Na nimefurahi kwamba wanafuatilia.
Wanafuatilia kweli kweli.
Ndio.
Tuanze na huyu mtu wa kwanza huyu ambaye amezungumzia kuhusiana na ulemavu.
Ndio. Watu wenye ulemavu. Ndio. Wewe anazungumza kwamba watu wenye ulemavu na kwamba hawana fedha ya kuweza kujiunga katika programu hizi. Sasa wao wanawezeshwa vipi ili waweze kujiunga na hizo programu?
Ndi kweli, kweli.
Masuala mazima ya namna gani unajiunga kwenye programu ni mwanafunzi mwenyewe. Wewe ndio unayechagua kwamba nataka kujiunga na chuo fulani. Na labda niseme kwamba nilivyozungumza kitabu kile cha mwongozo wa udahili, pia unapokuwa unaomba kwenye chuo, ukiangalia kwenye kitabu kile tumeweka na gharama ya chuo kile ile.
Anasema hawana pesa za kulipia.
Yes.
Chuo amepata, ana kipaji, lakini hawana fedha.
Chuo amepata. Ndio. Sasa hilo ni jukumu lake yeye kuweza kutafuta labda wafadhili wa kumfadhili katika masomo yale anayoyasoma. Lakini kwa baraza hatuna jukumu la kuangalia kwamba huyu mtu ambaye ameomba mahali fulani apatiwe nani.
Wala hamna vyuo ambavyo vinaweza kutoa.
No, wapo wafadhili katika nani mbalimbali, lakini sasa na wafadhili nao wana masharti yao. Kwa mfano nitazungumza kuna hao watu kama Camfed. Camfed wao wanawasomesha wanafunzi, lakini hao wanaangalia watoto wa kike zaidi, wale ambao wanatoka katika familia duni ambao wanasema vulnerable. Kwa hiyo hawa Camfed inawasupport kuanzia tena kwenye level ya shule ya msingi, sekondari, kwenye vyuo vya kati, wanaosoma vyuo vya kati mpaka wanaosoma kwenye vyuo vikuu, kwenye vyuo vikuu kule. Kwa hiyo wana support. Kuna taasisi ya Benjamin William Mkapa na yenyewe ina support baadhi ya watu katika field, lakini yenyewe kwenye field za afya. Yenyewe iko specific kwenye field za afya.
Sawa.
Kwa hiyo wako wafadhili mbalimbali, nadhani na Amref na wengine, anaweza wakawasiliana wao wakaweza kuwasupport. Lakini sasa ni jukumu lake yeye huyo muombaji yeye kuwasiliana, kutafuta wafadhili waweze kumfadhili.
Kwa nini baraza hakuna?
Hapana, hatuna.
Okay. Mwingine aliuliza kuhusiana na udahili wa wanafunzi hao mara nyingine hukumbwa na tatizo la kukatika kwa mawasiliano ya kimtandao.
So
Je, wao kama NACTE, nyie kama NACTE mmejipangaje kukabiliana na changamoto kama hizi, kwani wanafunzi waliopo vijijini huwa ni kero kwao?
not. Yes, wanakumbwa, nadhani hapa kuna mambo mawili nayojaribu kuyaona hapa kwamba walioko vijijini labda wanatakiwa kuomba kwa kupitia kwa njia ya mtandao, watafanyaje hiyo kazi?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia lingine analozungumza kwamba labda ni ambacho amekizungumza kwamba kuna matatizo ya mtandao labda kufluctuate na nini, kukatika katika.
Katika kati, ndiyo.
Kukatika kwa mtandao huku hakuhusiani na NACTE.
Sawa.
Sisi system zetu tunahakikisha masaa yote 24 ziko hewani.
Sipo. Sawa.
Na tumeweka mechanism za kutosha kuhakikisha kwamba ziko hewani muda wote.
Sawa.
Na kama kutokea itilafu yoyote Tunahakikisha kwamba tunaishughulikia katika muda mfupi kadri inavyowezekana, kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kufanya kupata ku access zile system zetu. Lakini sasa wao kama kuomba kwa kutumia mitandao kule na kuomba hauhitaji kwenda kwenye internet cafe. Hata ukiwa na simu yako, kama ni kwa mfano unataka kwenda kuomba kwa njia ya mtandao. Lakini kwa sasa hivi udahili unavyofanyika ni kwamba mwanafunzi anatakiwa aombe kwenye chuo ambacho anataka kusoma. Ndio utaratibu uliopo. Lakini labda kama kwa kwenye wale ambao ni kwa mfano kama mwaka jana kwenye sekta ya afya na ualimu ambao walikuwa wanapitia moja kwa moja kuomba kupitia kwenye system, mtu anaweza kwamba hata kwa kutumia simu yake. Ukiwa na simu yako kama ina data za kutosha, ni just like bado kama dakika 5 unakuwa tayari umemaliza hiyo kazi yako.
Haya, nawapongeza sana NACTE, imepewa sifa hizo. Hongereni sana kwa kusimamia vyema elimu.
Asante sana,
Swali ni je, wanafunzi waliomaliza elimu ya kidato cha 4 mwaka 2017 na kujaza zile self form course mbalimbali, je, wanapaswa kuomba tena vyuo vya ufundi au watapangiwa moja kwa moja?
Hili ni swali kwanza nafurahi kwamba huyu ameuliza swali zuri sana, kwa maana kwamba anaguswa kwamba na huyu nadhani amesema ametokea Mafia. Anasema wahitimu wa kidato cha 4 wa mwaka 2017 ambao wao wakati wanamaliza pale kuna zile self form wanajaza, ambazo zile self form anachagua kama anataka kuendelea na A level anachagua pale, kama anataka kujiunga na elimu ya ufundi anachagua pale. Sasa kama amechagua kusema kwamba atafahamishwa moja kwa moja, kwa sababu hapa kuna kuchaguliwa. Sasa siwezi kumwashu kwamba yeye atachaguliwa, kwa sababu zipo mamlaka ambazo zinafanya kazi hiyo ya kuchagua, ambayo ni TAMISEMI kwa sasa. Kwa hiyo TAMISEMI wao watafanya kazi yao, ambao watachagua wale wanaoenda A level, itachagua wale ambao wanaenda kwenye vyuo vya ufundi, na mara nyingi wanaochagua kwenda kwenye vyuo vya ufundi wanaenda kwenye vyuo nadhani viwili. Wanaenda Dar es Salaam Institute of Technology DIT, pamoja na Arusha na nini kile cha Arusha kile. Kwa hiyo ndio mara nyingi wanapelekwa kwenye vyuo vile. Na nafasi ni zipo lakini zinakuwa ni chache pia, ziko limited. Sasa kama atachaguliwa anaweza akaomba, lakini kama akichaguliwa anaweza akafanya choice yake, aende wapi? Aende kule alikochaguliwa au alikoomba yeye na kuchaguliwa pia.
Au akaomba.
Yeah, kuomba ni muhimu. Kuomba ni muhimu kwa sababu lazima uwe na uhakika wa kile unachokifanya.
Asante sana Bwana Twa, mkuu wa kitengo cha udahili NACTE, kwa maelezo mazuri kabisa. Umeweza kutufahamisha vema kabisa kuhusiana na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, masuala mengi pamoja na kujibu hoja za watazamaji wetu. Mimi nikutakie heri katika shughuli zako na sina la ziada.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Asante kila la heri.
Shukrani.
Haya. Kwa nukta hii niseme sina la ziada na muda umetutupa kweli kweli. Na hapa ndo natamatisha kwangu mie ili nimpishe mwingine aweze kuendelea zaidi. Nikutakie siku njema, siku ya Jumatano hii, siku barabara kabisa na murwa kwako wewe mtazamaji wetu, na kazi njema.